Anaitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea mazoezi ya kufanya ili uweze kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi. Kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiliza kwa makini, pia ukatazama mazoezi ambayo nayafanya ili uweze kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Staili ya kwanza au mazoezi la kwanza ambayo unatakiwa kulifanya, unatakiwa ulale hivi, alafu ushike mikono yote hivi. Ulikuwa unahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Ukishamaliza unatulia kidogo kwanza, utavuta pumzi mara tano. Ukishavuta pumzi mara tano, unakaa kitako hivi. Kumbuka ni mazoezi ya kufanya ili unapokuwa unafanya mapenzi uweze kuvumbua staili mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi inakuwa rahisi zaidi kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi. Unakaa hivi alafu unaanza kujivuta miguu nyuma. 1, 2, 3, 4, 5. Unahesabu mpaka zifike tano. Zikishafika tano, hilo zoezi unakuwa umelimaliza. Zoezi lingine unatanua mguu hivi hivi, sio? Alafu unafanya hivi. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu unaanza kuchezesha miguu kwanza, alafu baadaye unashika mguu wa kushoto. 1, 2, 3, 4, 5. Ukishamaliza unanyosha tena miguu. Alafu unakunja miguu, unajibana hivi. Haya ni mazoezi ya kufanya uweze kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi unapokuwa unafanya tendo la ndoa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alafu nyingine
Na hivi, alafu unakuwa unanyanyua miguu unaweka ukutani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haya ndio mazoezi ya kufanya ili uweze kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafanya haya mazoezi ili uweze kuvumbua staili mbalimbali za mapenzi. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pia ukashare video zangu kwa magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi kupitia chaneli yangu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukamshirikisha mwenza wako, kama una mke au una mume, mshirikishe abofya alama nyekundu ili aweze kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi. Asante.